Kuna jambo moja bwana, nimekaa hapa nikalitafakari, alafu likanichekesha sana. Natamani nishare na wewe alafu uweze kutafakari, alafu niulize wewe ukiweka comment yako pale chini, alafu kuna mawasiliano hapo nitayaachia. Unaweza ukajiuliza, tujiulize pamoja. Ehe. Unajua kuna tofauti kati ya walokole na waliookoka. Yaani mlokole akiona jambo limefundishwa ambalo yeye hajawahi kulisikia, ehe, hajawahi kufundishwa kanisani kwao. Sasa akilisikia anaona kama lilizungumza ni shetani hivi, amepotea, alikuwa vizuri na Mungu, sasa hivi amepotea yule, sasa hivi yani muache kabisa. Ameshaharibikiwa. Lakini mtu aliyeokoka akisikia kitu ambacho hajakielewa anatulia, anahoji. Yaani kwa mfano mimi ni mchungaji au mimi ni mwalimu au ni mwinjilisti hivi wa Kikristo, nikiingia msikitini hivi nikaona natoa pale sadaka, lilokole likiniona linasema mlimuona fulani, yule ni pepo. Unaona? Na ndo hawa hata ukikutana na mtu ni kahaba, ehe, au ni mlevi, nasema yani yule aliyemzaa na hasara. Sasa yule aliyemzaa na hasara, wewe nikuulize swali kabla hujaenda kwa huyo Yesu ambaye unaona amekutengeneza amekubadilisha. Wewe na ulikuwa na hazina zako za kiuni, ulikuwa na matabia ya kishenzi, ya kishetani, ulikuwa muhuni, pengine ni changono. Sasa leo umetoka huko unaona wenzako kama vile wamepotea. Hata wewe huyo Yesu alikuwa anakuona hivyo hivyo kama unavyoona wenzako mashetani. Nisikilizege nikwambie, nataka nizungumze pointi moja ya msingi, alafu weka comment yako pale au tuulizane wote. Hakuna kitu kinachoitwa uchumba kwenye Biblia. Yaani yoyote anayekufundisha kwamba kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa uchumba, huyo amekudanganya. Yaani fundisho hata kama limefundishwa kwa miaka mingi, tunapoligundua ni uongo lazima tulipige vita. Hakuna uchumba. Nitafutie kifungu kwenye Biblia kinachosema juu ya courtship. Si ndio mnaitaga hivyo wenyewe wasomi? Ehe, au engagement. Naomba unionyeshe kitabu cha Mathayo 1:17, sorry 18 mpaka 25, Luka 2:5, Mwanzo 24:4 na mistari ya chini kule, huwa ndo wanatumiaga hivi kutudanganya mule makanisani mule kwamba eti ule ni uchumba. Naomba uniambie kwenye Biblia ya Kiingereza inasema juu ya kuposa. Kuposa sio kuchumbia. Kuposa ni kuoa. Mwege mnasoma, kasome neno Biblia ya Kiingereza, neno posa limezungumzwaje? Kuposa ni kuoa. Yaani Mariamu aliyekuwa ameposwa na Yusufu, manake alikuwa ameolewa. Ndio maana malaika anapomtokea anamwambia mchukue mkeo. Kwa hiyo malaika naye mkumbe naye ni mzinzi. Kwa nini alimwambia Yusufu amchukue mkeo wakati ni mchumba? Haya, Ibrahimu anamtuma yule mfanyakazi kumtafutia mke, alisemaje? Kamtafutie mwanangu mke. Alafu baba zake wanamuuliza kina Labani, utakwenda na mtu huyu? Maana yake ameshaoleka huyu. Kwa hiyo msitudanganye. Hakuna kifungu wala sura kwenye Biblia inayozungumza juu ya uchumba, ila ni uhuni wa wazungu uliotudanganya.